Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bana, kwa moyo wa dhati kabisa kabisa niseme shukran na asante sana sana kwa wewe ambaye umekubali kuchuna bando lako na kuendelea kufuatilia video za YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Alafu pili niseme shukran na asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe ili kuendelea kupata video zetu mara tunapokuwa tumeziposti. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, kwamba upaswi kubaki nyuma, kitu cha msingi kwamba wakati tunapokuwa unatazama hii video, hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu yameandikwa neno subscribe, fanya kugusa maandishi, alafu kuna alama kengele itatokea. Fanya kugusa hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa kwenye miongoni mwa watu wote ambao wanapata video zetu mara tu tunapokuwa tumezipost. Yes, bora kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao mara nyingi wenyewe hawapitwi na lolote ambalo linakuwa linatokea kila siku ulimwenguni, watu ambao mara nyingi hawataki kuachwa nyuma, na watu ambao mara nyingi wanakuwa bega kwa bega kwa mambo yote ambayo yanakuwa yanatokea kila siku. Bila shaka umeshakutana na habari ambayo inamhusu msanii wa Bongo Flava ambaye anajulikana kwa jina la Isiaka au maarufu kama anaweza kusema kwamba ASLAY. Ya, kama unafahamu kwamba ASLAY alikuwa ni miongoni mwa wanachama au watu ambao wanaunda kundi la Yamoto Bendi, ambapo kulikuwa na vijana kama watano kama sio wanne hivi, ambapo kulikuwa na Malomboso Kipindiko, kulikuwa na ASLAY mwenyewe, kulikuwa kuna Beka pamoja na jamaa fulani ambaye anakwenda kwa jina la Enoch Bella. So design kama kipindi na hiko ukisema kwamba kundi la Yamoto Bendi au watoto wa Said Fella au watoto mkubwa na wanawe, bila shaka utakuwa moja kwa moja watu wanakuwa wanajua nini unachomaanisha. Miaka kadhaa hivi nyuma kipindi hiko ukisema kwamba Yamoto Bendi au kundi la Mkubwa Fella au kama sio kundi la Mkubwa na wanawe, bila shaka watu wanakuwa wanajua au wanafahamu kwamba kitu gani unachomaanisha, kwamba wanajua moja kwa moja hapo unamaanisha kina ASLAY. Ya kina ASLAY walikuwa ni watu ambao wanafanya poa sana, wanafanya mziki ambao ulikuwa unakwenda sana kwa ile design ambayo mziki ulikuwa unaimba, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanawashangaa kwa sababu walikuwa ni vijana wadogo, alafu wanatunga nyimbo ambazo zilikuwa nyimbo kubwa kwa kweli. Ya baadaye baadaye vikundi likaenda wakapiga hela nyingi sana, akafanya show nyingi sana nje na ndani ya Bongo. Baadaye kundi likagawanyika, na kama unavyofahamu kwamba baada ya kundi kugawanyika, ASLAY kama ASLAY akabaki kama solo artist. Baadaye kukawa mtu kama Beka naye akawa solo artist, maana yake akawa anafanya kazi peke yake. Akawa mtu mwingine kama Malomboso, yeye Malomboso aliweza kushift kama sio kuhama na kwenda WCB Wasafi, ambapo baada ya kwenda kule akabadilisha jina, badala ya Malomboso akajiita Mbosso. Design mpaka sasa napozungumza na wewe kwamba Malomboso au Mbosso au kwa jina lingine anapenda kujiita Mbosso Khan, yeye yupo WCB Wasafi. So tumeweza kuona kwamba ASLAY alibaki peke yake, Beka alibaki peke yake, Malomboso au Mbosso aliamua kwenda Wasafi. Mtu mwingine ambaye alikuwa amebaki kama solo artist ni Enoch Bella. Design kama kila mtu akafanya vile anavyoweza kufanya, ili mradi tu muziki wake upate kwenda au mkono upate kwenda kinywani, na wenye ugumu waliweza kukutana na ugumu, na wenye unafuu waliweza kukutana na unafuu. Na miongoni mwa watu ambao mara nyingi sana walionekana au wanaonekana kwamba wapo sehemu nzuri ni Malomboso, unaweza kusema Mbosso Khan. Hii labda tu kwa sababu ipo kwenye lebo kubwa, lebo WCB Wasafi, ambayo ni lebo ambayo ukizungumzia lebo kubwa, hii lebo ni lebo kubwa Tanzania na nje ya Tanzania, na lebo ambayo inakuwa na wapenzi wengi sana kiasi kwamba msanii akiwepo kwenye hii lebo lazima inakuwa rahisi kwenda mjini. So baada ya hapo kwamba kukawa na tetesi fulani kwamba ASLAY anakufa, sio kwamba muziki wake umekaaje, lakini this time kumekuwa na habari fulani hivi kama habari nzuri, kama sio habari tamtam, habari kuhusiana na ASLAY kusainiwa KONDEGANG. Ya Harmonize kama Harmonize the CEO mwenyewe wa KONDEGANG aliweza kuona kwamba aliweza kukubali na kuappreciate kwamba talent ya kijana ASLAY, na yeye kama yeye akaamua kutia neno kuhusiana na ASLAY. So design kama Harmonize alisema kwamba alikuwa anazungumza na mameneja wake kwamba yule kijana kwamba anajua design kama alikuwa anamsifia fulani hivi kutaka kusema kwamba ASLAY anajua, na endapo kama ukisema wamchukua ASLAY wamtie kwenye lebo, hakuna kitu ambacho kitaharibika, au wataweza kuongeza fan base kubwa sana ya KONDEGANG pamoja na ASLAY kwa ujumla. So design kama mpaka sasa ASLAY yupo kwenye mikono ya Harmonize, lakini bado sio rasmi kwamba ameshasainiwa. Na design kwamba kama unafahamu hakuna mtu ambaye hapendi maendeleo ya mwenzake, kila mtu anapenda mwenzake afanikiwe, ndio jambo ambalo bila shaka kila mtu anatarajia. So kwamba Watanzania na wapenzi wa muziki na wapenzi wa ASLAY kama ASLAY design kama wametega macho na masikio kwa Harmonize, ana nini ambacho atakuja nacho juu ya ASLAY, lini ambapo ataweza kumtambulisha rasmi watu wapate kufahamu kwamba ASLAY anaingia KONDEGANG. Bwana, hiyo ndio taarifa rasmi kuhusiana na ASLAY kusainiwa KONDEGANG. Tuseme kwamba wewe ya kwako ni yapi? Unaweza kuongea lolote kuhusiana Kuhusiana na habari hiyo, unaweza kuangusha comment yako kwa chini hivi kuhusiana na Aslay kuingia KONDEGANG kwamba atafanya poa au anakwenda kupotea. Mwisho wa siku tunaweza kupita na comment yako. Hii ni Nyundo TV.